Namwambia hii ndo Yanga. Afu lile goli lile la Mayele lile amelifungia Haji Manara popote alipo Bugatti. Lile goli la kwako lile. Tulia utafunguliwa baba. Tulia, muda ukifika utafunguliwa. We ni mtu mkubwa kwenye hii nchi. Hamna mtu wa kukutisha. Hii ndo Yanga hii. Nadhani mmeona sisi. Sisi hatuna makocha wa kukodi sisi. Kocha hana hata leseni, ana leseni za magari. Sasa hivi ukiwa na leseni ya magari unasimama kwenye mechi, unasimama kwenye benchi mechi za kafu. Wapi na wapi? Magari ataendesha nani? Hii ndo Yanga, makocha wa viwango hii.
Kwa hiyo goli la Mayele leo mmetoa zawadi kwa semaji lenu la zamani, tuseme hivi.
Yani lile goli la leo limwendee Haji Manara popote pale alipo. Amefungiwa kuja hata uwanjani. Ufungaji gani huo? Nawaambia hivi, hii Yanga inapoelekea hii itakuwa inapiga mtu kama ngoma. Na huo huu ndo mwendelezo wa kumpiga mtu kama ngoma.
Ah?
Tulianza mechi ya Dhara ni juma ngapi ile? Jumamosi. Mtu asipopigwa goli 10, mimi narudi Bukoba nyumbani.
Umetoka Bukoba?
Nimetoka Bukoba kwa ajili ya Yanga mimi. Yaani naipenda Yanga acha kabisa.
Wa Bukoba?
Yaani mimi hizi rangi hizi unazoziona nazichora kila mechi mimi. Niko yaani hizi rangi nikifungwa mimi.
Bukoba?
Sema Yanga hatujawahi kufungwa juu mechi ya 58 hatujawahi kufungwa. Huwa tukidraw kama juzi tumefungwa na Azam, maana sisi kufungwa kwetu saa hizi ni sare. Juzi nimefungwa na Azam. Hizi rangi huwa nalala mpaka saa 4. Sijaamka hapo tumetoa sare, tumefungwa. Lakini hizi rangi leo kwenye kuzioga hizi namaliza dakika moja tu, hizi rangi zishatoka hizi.
Wewe umesema umetoka Bukoba.
Hiyo ndo Yanga hiyo.
Sehemu gani wewe Bukoba na kutazama?
Nimetoka Bukoba kwa ajili ya Yanga. Nimetoka Bukoba sehemu moja inaitwa Katerero aka Katoma.
Bukoba sehemu gani?
Huko kuna senene, kuna ndizi, kuna ebitoke. Nawaambia hivi, njoo Dar es Salaam muione Yanga nekole Rushengo.
Tulia. Tuzungumze kidogo. Tuzungumze kidogo.
Tuongee.
Hebu waambie watu wa Bukoba kuwa Mayele ni hatari.
Mayele na atishe bie hatari abantu ba Bukoba. Ija mlebo Rushengo kukola Mayele. Ija Dar es Salaam haliyo ebintu ebirungi, Yanga nejo twara ubingwa mara 800 mfululizo.
Inatosha.
Fresh.
Ameweka bao lake la kwanza leo, Aziz KI amefunga bao lake la kwanza. Kwa upande wako umechukuliaje?
Aziz KI niliwaambia tumpe muda. Tumpe muda. Mechi ijayo naye anafunga goli 8, ana goli 8 za kwake mechi ijayo. Mechi ijayo ana goli 8 za kwake, niliwaambia tumpe muda. Yule amesajiliwa hela kubwa, ana pressure. Kwanza aliposajiliwa zile hela nyingi mna, alisajiliwa milioni 850 hivi. Kwa hiyo zile hela zitakuwa zimemchanganya, lakini atatulia, naamini atakuwa na kiwango bora kuwazidi wachezaji wa Makoro. Sisi hatuna marefari makocha wa kukodi sisi, si marefari wetu, makocha wetu ni wa viwango vya hali ya juu na unaona kazi wanayoifanya.
Ndugu zako kesho wana mechi na Prisons, unahisi kesho Simba atatoboa dhidi ya Prison kule Mbeya?
Bila gwaride, bila gwaride. Mguu pande, mguu sawa, piga saruti. Wewe asukile, wewe geuka nyuma. Geuka, wewe asukile. Unajua wale pira gwaride hawajawahi kuwafunga miaka 5 mfululizo. Kesho mkishinda, njooni nyumbani. Nawapa nyumba yangu niliyojenga kupitia hela za Yanga. Mimi nimejenga, yani nimeshabikia Yanga mpaka naumwa. Mimi nimekuja Dar es Salaam hapa mjini, sina ndugu wala nani. Lakini kwa ajili ya Yanga naishi mjini napata furaha. Hiyo ndo Yanga hiyo. Uwezo ukashabikia Makoro ukawa na furaha hata siku moja. Marefa wenyewe wa kukodi wanaendesha wana leseni za kuendesha magari. Wapi na wapi ulinganishe na Yanga? Sisi Yanga sio saizi yao. Hii Yanga toka GSM aingia hatujawahi kufungwa. Sisi tumeshasahau mambo ya kufungwa sisi, ndio maana unaona Yanga ikitoa sare Makoro wanashangilia kule, mmefungwa mmefungwa, hiyo sare tu. Kwa hiyo nawaambia hivi, tunawatamani hata leo saa 8 usiku waje au Makoro tunawapiga saa 8 usiku leo. Tumemaliza hii game, tunawapangia kikosi kingine tofauti na hiki. Hawatufungi au Makoro.
Tumalize sasa. Safari ya Bukoba inarudi lini ama inaanza lini?
Siwezi nikarudi Bukoba mpaka Yanga afikishe ubingwa mara 10 mfululizo wewe. Nawaambia mashabiki wa Yanga, mje uwanjani, muwe mnakuja uwanjani, acheni kukaa majumbani huko. Njooni muone boli hapa. Sisi kila mechi tupo, Yanga ilipo tupo. Njooni mwishangilie Yanga. Kama bado hujajiandikisha kupata kadi ya wanachama, nenda tawi lolote la Yanga ujiandikishe upate kadi. Sio unasema mimi mwana Yanga, mwana Yanga una hata kadi ya wanachama. Hiyo ndo Yanga hiyo. Tunabeba ubingwa mara 10 mfululizo.
Umetisha sana mwanangu.
Fresh.